Haki.
Kweli ulikuwa hujui?
Be just ahead about Yanga, Mamelodi, Yanga, Mamelodi. You guys, it was a talking of town, man.
Okay. Unamaanisha nini?
Wamesahau mpaka kazi yao. Ehe.
Unamaanisha kwamba mchezo wenu ulikuwa unazungumziwa sana.
Yaani ulikuwa ukizungumziwa sana Mare, mpaka hata nashangaa Mare. Yaani nashangaa eh. So you see, mlikuwa mnasema kabisa Mamelodi hatari sana Mare. Wale ni wanoma zomba. Watawapiga 5, watawapiga 4. Hakuna cha 5G wala 4G.
Lakini sasa Doki, yule Mamelodi ambaye ulikuwa unamsikia anazungumziwa na Mamelodi ambayo umemuona leo hapa, umemuonaje?
Umeelewa? Eh.
Tofauti yupo ama ndo yule yule alikuwa anazungumziwa?
Ah, hakuna chochote Mare. Mimi sijaona maajabu pale.
Kweli?
Eh, sana sana kama vile tumecheza na Mbao FC. Sure.
Mbao FC ya
Mamelodi Mbao. Mechi bado haijaisha.
Eh. Utafikiri Mbao FC tumecheza nao kwa sababu mimi I thought kwamba Mare leo tungekula nyingi kama mlivyokuwa mnadai,
Haijaisha mechi bado.
hapa leo ndo hamna Wanasema zingine ni ndo mwisho upande wa timu kutoka hapa Tanzania, Simba pamoja na Young Africa katika michuano hii ya kimataifa.
lakini hamna kitu. Hatuwezi Mare kusema mwisho kama haijafika mwisho. You should say last until the end of the last. But this is beginning. We are starting. Yes.
Mnawaambiaje sasa wachezaji wenu pamoja na viongozi na benchi la ufundi kiujumla?
Viongozi pamoja na wachezaji, we wish you all the best. Tunaombea kwa Mungu ili tuweze kwenda kuwakilisha taifa. Hii bendera imepeperushwa sana leo, lakini inatakiwa ipeperushwe kiushindi zaidi ya ushindi.
Ndio. Utakuwepo South Africa.
Kwa hiyo why not? Kwa Madiba. Mara hata kama sina nauli nitapanda mpaka hata lori. Na friend yangu anaitwa Tausi kwa South Africa huko. Anafanya business ya kusafirisha mamizigo haya kwenye malori. Kwa hiyo mimi nitapanda hata lori nitafika South Africa.
Shukrani Doki.
Thank you very much.
Katika uwanja wa ugenini, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Yanga wamewasqueeze Mamelodi hapa nyumbani, wakienda kucheza kwa discipline hii hii, basi mimi naiona Yanga nusu finali.
Biko, wakati mpira unaendelea ilikuwa goal kick upande wa Yanga. Peter Shalulile akaenda kuna mpira haraka haraka akaweka akamwekea Diarra aanze. Sio kawaida kuona tukio kama hili. Mara nyingi tumezoea kuona timu ngeni huenda na mechi imalizike kwa sare pasipo. Hii ilikuwa ina maana gani? Nataka kumaliza kazi hapana.
Ukiwaangalia Mamelodi wamekuwa wakishinda sana viwanja vya nje. Hii mechi yao ya sita wanacheza katika viwanja vya ugenini. Wameshinda mechi tatu, wametoa draw mbili, wamefungwa mechi moja. Kwa hiyo wana ile mentality, yani kocha wao amewatengeneza wasiogope viwanja vya ugenini. Umeona namna ambavyo uwanja umekuwa full house, lakini Mamelodi wamecheza kwa confidence, wamerelax na wamepata walichokipata. Lakini naendelea kusisitiza na matumaini makubwa, pengine mimi ndio Mtanzania pekee mwenye matumaini makubwa kwamba Yanga anaweza kaenda nusu finali.
Ni kweli mama,
Kwa namna ambavyo mashabiki wameingia bure ikawa kuna vurugu. Una nini cha kushauri katika mpira wa Tanzania kwa hili?
Niliongea hili, naliongea tena. Yanga waachane na mambo ya bure, waamini kwamba wao ni klabu yenye mashabiki wengi katika taifa hili. Wasiweke mambo ya bure, watakuwa wanaua watu, watakuwa wanaumiza watu, wanawapa shida watu wa usalama. Yanga waachane na masuala ya bure, waachane na biashara ya bure. Hii mechi Mamelodi hajaja Tanzania kwa miaka 20. Ilikuwa ni mechi ambayo unaweza ukaitengenezea demand kubwa, ni mechi ambayo kila Mtanzania, kila shabiki wa Yanga alikuwa anatamani kuja kuiona. Lakini Yanga wameharibu ladha wenyewe kwa kusababisha vurugu, chaos huku nje. Sote tumeona Mamelodi wamechelewa kuingia uwanjani. Tunaonyesha kabisa bado hatupo tayari kwa matukio makubwa, na hili linaenda kutugharimu kwa vitu vidogo, kwa sababu CAF wana observe ya matukio. Je, nyinyi mnaweza kuhandle biashara kubwa? Tuliona African Football League ilikuwa ina kiingilio na mashabiki walijaa. Tumeona mechi ya jana Simba ilikuwa na kiingilio kuanzia shilingi 5,000 na mashabiki wamejaa. Yanga wanaogopa nini kwenye swala la viingilio? Waache hii biashara ya bure, watakuja kugharimu maisha ya watu wengi. Hii mechi ya tatu na zote zina madhara. Ukiangalia uwanja huu wa Mkapa, sehemu ya kuingilia mashabiki ni moja, sehemu ya kuingilia wageni maalum na timu ni moja. Kwa hiyo unasababisha vurugu ambayo inatutoa sisi mchezoni kwa heshima kubwa ambayo tumeiweka katika shirikisho la soka barani Afrika, CAF pamoja na FIFA, kwamba matukio makubwa yaje hapa. Tunakaribia kuhost AFCON na pengine tunaweza tukapata fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuache hii biashara ya bure ambayo inasumbua katika issue za usalama. Kwa hiyo nawashauri viongozi wa Yanga, kama washauriki basi tuwaombe waache biashara ya bure, wanagharimu maisha ya mashabiki wao na wanaondoa ile ladha ya mashabiki kuja viwanjani.
ni kipi kibarua kigumu zaidi kati ya Young Africa cha